Msanii Zuchu ameweza kuposti zawadi ambazo mume wake kipenzi msanii Diamond Platnumz ameweza kumpatia, akaamua aposti katika ukurasa wake wa Snapchat, lakini sio tu kuposti, akaamua kuambatanisha na ujumbe mrefu sana kwa ajili ya shukrani kwa mume wake kipenzi msanii Diamond Platnumz na kuonesha ni kwa namna gani amefurahi kupewa hizo zawadi, na zawadi hizo ni pete, mkufu wa thamani, lakini pia saa, zingine bangili. Akaweza kuposti hiyo video katika ukurasa wake wa Snapchat, lakini pia akaandika ujumbe mrefu sana kumshukuru mume wake kipenzi. Ngoja nikuoneshe huu ujumbe ambao Zuchu ameweza kuandika katika peji yake ya Snapchat, akaambatanisha na hiyo video ikiwa inaonesha amepewa zawadi za thamani sana na mume wake kipenzi msanii Diamond Platnumz. Ujumbe ni huo hapo ambao Zuchu aliweza kuuposti katika ukurasa wa Snapchat, na ujumbe huo ameweza kuandika maneno yakiwa yanasema, ameandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini acha ni kusomee kwa lugha ya Kiswahili ili mradi tu uweze kuelewa ni nini ambacho msanii Zuchu aliweza kukiandika. Ameandika: kwa mume wangu, akatagi Diamond Platnumz akasema, asante kwa kuniletea seti hii ya almasi na dhahabu. Ninakushukuru kwa ajili yako. Nilitaka pete hii kama pete yangu ya harusi, kutokana na hali fulani sikuwa nayo wakati huo, lakini umeshika ahadi yako na asante kwa kutimiza matakwa yangu. Akaendelea na kusema zaidi saa ya almasi na seti ya dhahabu. Akasema alhamdulillah, Mungu akuongezee riziki na baraka. Ninakushukuru mume wangu. Akatagi tena Diamond Platnumz kwa kuongea maisha ya peponi. Akaweka katika mabano akasema Mungu atukinge na shari ya wenye husda. Unaweza kuona huo ni ujumbe ambao msanii Zuchu ameambatanisha baada tu ya kuposti zawadi ambazo mume wake kipenzi msanii Diamond Platnumz alimpatia, basi akaamua kuambatanisha na huo ujumbe kama asante kwa mume wake kipenzi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya penzi hili zito kati ya Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila habari ambayo inatufikia hapa katika media yetu pendwa ya Mai TV.